Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
La kuizindua ilani yenyewe na naizindua rasmi. Sasa namkabidhi kwanza mgombea urais, alafu baadaye mgombea mwenza.
Sana ambacho kiongozi wa chama amekifanya ni kupiga hiyo kitu inaitwa comparative analysis, kwamba kule nilikotoka kulikuwa na ilani na imechambuliwa kuona ni asilimia ngapi zimetekelezwa, ni asilimia 31, na ninadhani kura zenyewe ndio hizo hizo asilimia 31. Kwa 69 tutazichukua sisi na zaidi. Lakini ningependa kuwaomba viongozi na hasa wahariri na waandishi wa habari, taarifa hii iliyotolewa na ACT Wazalendo leo ya vijana pamoja na kiongozi wa chama, kama ingekuwa ni maeneo mengine ndio headline news. Na mimi nawaomba jamani, hakuna uchambuzi mzuri uliotolewa wa kuielezea ilani ya uchaguzi wa 2020 mzuri kama huu uliotolewa leo. Isitokee kwamba kesho tunaamka tuone tu kwenye mitandao, lakini kwenye magazeti hasa ya serikali, kwenye vyombo vya habari hasa vya serikali ambavyo wote tunavichangia na kodi zetu, isitokee habari nzuri kama hii. Najua mnaweza mkasema tuna hofu, lakini jamani, hofu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.